Katika kuswampa mtaa baada ya mtaa, leo ni siku nyingine tena tumeweza kukutana ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana bwana. Leo tuko maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imekuja kuswampa maeneo haya kuweza kuja kuangalia hasa elimu na UTT AMIS, ufahamu kuhusiana na masuala zima ya uwekezaji unawafikia vipi wananchi wa Tanzania hasa. Bwana, sisi tuko hapa tutaswampa mtaa baada ya mtaa, kila mtu tutamfikia kuweza kufahamu ufahamu wake kuhusiana na uwekezaji na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu na usitoke. Mzee wangu habari?
Nzuri bana, habari gani?
Kwema kabisa.
Kwema, poleni na majukumu yenu.
Asante asante. Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu usalama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Mimi naitwa Ali Upuju, sijui mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ali.
Unaitwa Juma?
Ali Njira.
Naitwa Husna Ramadhani,
Husna nani sasa una baba? Husna Ramadhani.
Mimi naitwa Salumu Hamza kutoka naitwa Salumu Hamza.
Okay.
Yeah.
So mbaya kutokea wapi?
Kutokea Mtoni Kijichi, Mbagala.
Mimi naitwa Michael.
Michael.
Yeah.
Okay, na ndugu yangu Elia.
Naitwa Elia. Yeah.
Mzee wangu wewe ni mfanya biashara?
Mimi nafanya biashara lakini kwenye biashara ya gari ya taxi. Mimi ni taxi driver. Kwa hiyo pia ni moja biashara nadhani.
Taxi driver. Kabisa kabisa.
nauza juisi
Juisi za matunda matunda au juisi za hivi?
za matunda.
Za matunda. Ni mfanya biashara wa bodaboda eh?
Yeah.
Okay. Hapa mjini Posta.
Yeah.
Labda Elia na Michael, mimi nataka niweze kuwauliza. Mshawahi kufanya uwekezaji wowote? Kwa mfano kama sisi zamani tulikuwa tunaekaga hela katika kibubu. Wewe ushawahi kuweka hela kwenye kibubu?
Nilishawekaga zamani.
Zamani. Kwa nini uliacha?
Haiko salama kidogo, unaweza ukakuta panya wamekula zile noti noti mule ndani nini eh. Alafu yani haizai, yani ukiwa umeweka ile hela kwenye kibubu, yani mawazo yako yote yakipata shida na kwenye kibubu unaenda kupasua, yani haikai kwa muda mrefu.
No. Uwekei malengo.
Yani unakuta malengo yako hayatimii.
Okay, sawa sawa. Labda mimi nilikuwa nataka niweze kuuliza, ushawahi kuchezaga ile michezo ambao watu huwa wanakuwa wanawekeza pesa labda kila siku, kila mwezi, kila wiki?
Yeah. Ile kama michezo ya kawaida nishachezaga kama kila siku hivi shilingi 10,000, 5,000, wengine unakuta labda unarudi nyumbani unaambiwa bwana kuna mchezo huu hapa, unashawishiwa.
Okay.
Unashawishiwa lakini na pia na wewe unafanyaje? Unajaribu kudiscuss, ni ucheze ama nisiucheze, baadaye unaucheza 3,000 ama buku ama 2,000 hivyo.
Hivi ile michezo ambayo nyie wanadada mnakuwa mnacheza, sijui ya kila siku unakuwa mnaweka 10,000, sijui 20,000, 5,000, 3,000, huwa mnacheza, sijui inaitwa upatu, sijui inaitwa michezo.
Michezo.
Inaitwa mchezo. Unacheza?
Nacheza.
Unacheza? Okay. Ushawahi kucheza mchezo wako wewe mwenyewe binafsi wa kuweka hela kwenye kibubu?
Hapana, sijawahi.
Kipindi hiko hujawahi. Ulikuwa mdogo sana.
Sana.
Kwa hiyo umekuja kujitambua hivi watu wanaanza kucheza michezo hii ambayo mnaocheza.
Eh,
Ni inaitwa michezo au upatu?
vote michezo upate wote sawa.
No. Nyie kwa wafanyabiashara labda wa taxi huwa mna kikundi chenu labda sometime mnakuwa mnawekeza hela kidogo kidogo?
Wakati fulani tulikuwa tunafanya sisi hivyo, tunajiwekeza sisi wenyewe. Mimi nishawahi kuwa kijumbe katika kuweka pesa kwa sisi taxi driver wenyewe.
Taxi driver.
Yes.
Ambapo kwa kima cha chini ilikuwa kiasi gani na cha juu kiasi gani?
Kima cha chini sisi tulikuwa tunawekeza, tunaweka kwa kila siku natoa shilingi 10,000.
Kila siku 10,000. Kima cha chini wewe unakuwa unacheza kiasi gani?
5,000. Inategemea 5,000, kuna 10,000, wewe uwezo wako.
Uwekezaji. Wewe kama mjasiriamali sijui kipindi hiko wa kuweka pesa kwenye kibubu.
Yeah, nilishawahi.
Ushawahi? Kwa nini umeacha?
Yeah. Nimeacha usalama mchache.
Salama mchache.
Yeah.
Kivipi?
Kwa sababu unaweza ukawekeza na nyumba zenyewe za kupanga hizi. Ushaona? Kwa leo unaingiza rafiki yako ambaye unamwamini, si ndio? Unawekeza vizuri au unaingiza tu ile wife ambaye unamwamini, demu wako tuseme au mpenzi wako unamwamini, unasema nawekeza, lakini kutokana na mazingira ya uaminifu wa kimapenzi, alafu hatimaye unafanyaje? Unachukua maamuzi ya kumuonyesha sehemu ambayo unawekeza pesa yako, alafu mwisho wa siku unakuja job, unarudi mtaani, unakuta mazingira mtu ameshasafisha zamani.
Unawekeza pesa yako. Sio? Na.
Hasa malengo yanakuwa yanakatika.
Okay. Na unakuwa wewe pesa yako ile unaweka kwa ajili ya malengo yako.
Yeah, unaweka kwa ajili ya malengo kwa sababu nifikie bwana, lengo langu labda mwisho wa mwaka ama mwisho wa mwezi nahitaji nifanye jambo fulani, ama baada ya miezi 6 nifanye jambo fulani, lakini baada ya hapo unakuta mtu akikukatisha malengo inakuwa tofauti na malengo yako wewe uliyopangilia.
Okay. Kwa kuwekeza katika kibubu wewe uliacha.
Niliacha kuwekeza kwenye kibubu. Hata hii michezo ya kawaida nilikuwa naicheza pia, nimestop pia kucheza.
Kwa nini?
Na hapana, yani unakuta kwamba Inatokea kwamba emergency sometime unapambana, unacheza mchezo, labda mchezo unaisha baada ya miezi 3, si ndio? Unapambana kabla ya miezi 3, labda wewe emergency yote imetokea, labda ajali, ama ukiacha ajali, shughuli zetu za pikipiki, si unajua?
Okay. Umekamatwa sijui nini.
Umekamatwa labda, sometime chombo, sometime bosi anakunyang'anya.
Chombo huna tena.
Kwa hiyo ikitokea hizo emergency kama hizo, kule wewe hauwezi ukapeleka hesabu ya michezo, unakuwa una stress, unaanza kupambana kuitafuta pesa kuipeleka kule, wakati kitendea kazi cha kupeleka pesa kule wewe hauna.
Unakuwa na stress. Uanze kutafuta hela wapi? Wewe hauna. Ushakusikia kuna baadhi ya watu ambao labda wanacheza hii michezo.
Mimi nishasikia.
Ushasikia? Leo hujawahi kucheza mchezo.
Hayo sija kufanya hiyo.
Leo hujawahi kufanya. Kwa nini?
Yaani sijapata bado uelewa juu ya hivyo vitu. Kwa hiyo sijawahi kujihusisha navyo. Nasikia tu yani watu wanafanya sijui kausha damu mara sijui mchezo nini. Nasikia tu ila sijawahi kupata bado uelewa navyo.
Sasa mimi nilikuwa nataka niweze kusanua ndugu yangu. Sema kutokana na uwekezaji unaonekana kwamba ni mtu ambaye unakuwa unaishi kwa malengo. Umesema una mtoto, inawezekana labda kuna baba na mama wazazi, same time huwa anakutegemea.
Yeah.
Unaelewa? Inahitajika labda unaweza kukuta una malengo, unataka kuja kununua kiwanja, ujenge, lakini umekosa sehemu ya wewe kufanya uwekezaji wako na ukawa sehemu salama. Unaelewa? Hebu soma hapa kwanza. Hapa hapa.
UTT.
UTT AMIS.
UTT AMIS.
Ushawahi kuisikia?
No, sijawahi.
Hujawahi kuisikia?
Yeah, ila nikipitaga pale maeneo ya Sukari House naonaga bango lao. Ila yeah, naonaga bango lao kubwa sana lakini sijawahi.
Kubwa unaliona lakini hujawahi kujua ni nini?
Yeah, sijajua nini.
Watu hujataka kufuatilia pale kuna nini?
Natamani, lakini unajua kuna baadhi ya vitu unatamani, lakini kuna muda kutokana na changamoto ya shughuli za pilika pilika zetu, unasema tu bwana, ngoja tu nifanyeje, niendelee na pilika.
Unatamani. Na changamoto ya Sasa mimi Husna nataka niweze kukuuliza kitu kimoja. Ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Hapana, sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia?
Mm.
Kabisa? Ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
Hiyo taasisi nishawahi kuisikia kwa sababu mimi wakati naendesha taxi sikumbuki wapi nilikuwa napeleka, lakini hiyo taasisi sio ya leo. Hii ya siku nyingi.
Ya siku nyingi na muda mrefu.
Hii nishawahi kuisikia hii. Ya.
Na ushawahi kusikia labda inahusika na nini?
Kuhusika na vitu kuhusika na nini nilikuwa sijajua kwa sababu nilikuwa sijaiulizia kwamba inahusika na nini. Ila nilikuwa naijua kuna taasisi inaitwa UTT.
Ulikuwa unawapeleka watu unasema?
Na nilikuwa napeleka watu kwamba bana nipeleke faza kwenye ofisi moja inaitwa UTT. Lakini ilikuwa kwa sababu siku nyingi, ila sikumbuki wapi ilikuwepo kabla ya kuja mlikoniambia sasa hivi hapo Sukari House.
Mimi nishakusikia.
Labda katika kusikia kwako inahusikana na nini?
Nilisikia inahusikana na mambo ya uwekezaji ila sijawahi kuifuatilia zaidi, ila niliwahi kuisikia hiyo UTT AMIS, niliwahi kuisikia. Kuna tangazo moja niliangalia kwenye mtandao wa kijamii, nimepita nikashangaa watu wana jamani wekezeni UTT AMIS, sijui kuna faida nini. Nikaishia huko huko, sikuifuatilia sana ila niliishia huko.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka niweze kukuelezea. UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Inajihusisha na masuala ya uwekezaji.
Sawa sawa.
Umeona nyie jinsi mlivyokuwa mnawekeza zamani?
Ndio.
Zamani miaka hiyo watu walikuwa wanawekeza kupitia kibubu. Wewe mzee wangu je, kuweka hela kwenye kibubu?
Hata kiwanja nilinunua kwa kuwekeza kupitia kibubu. Nilikuwa naweka hela kwenye kibubu.
Kwenye kibubu.
Yes. Nikapitia ikafika baki kiwanja changu nilinunua kama kwenye 300,000. Kwa hiyo niliwekeza kwenye kibubu, ilivyofika 200,000 nikaenda kununua kiwanja, nikalipa 200,000, nikawa nadaiwa 100,000.
Okay. 100,000.
Nikaendelea tena kuwekeza kwenye kibubu mpaka ilipotimia ile laki zikawa 300,000, nikaenda kumalizia.
Inahusika na masuala zima ya uwekezaji ambao uliuanzia katika kibubu, katika michezo umepitia changamoto za hapa na pale, lakini leo hii mimi nakuleta sehemu salama ya kufanya uwekezaji wako ambao unaweza ukafanya kwa kima hata cha chini mpaka juu, na ambapo cha juu hakuna kikomo. Umeelewa? Leo hii wewe unahitaji kuweza kuwekeza pesa yako kwa ajili ya malengo. Onana na UTT AMIS. Kupitia UTT AMIS Husna, una uwezo ukaja ukapata kipindi ukapitia changamoto, labda umewekeza hela ndani ya labda ya miezi 6, si ndivyo?
Ndio.
Ukapata changamoto labda ya mtoto, mzazi, wewe mwenyewe, unaweza kuchukua ile pesa yako na ukafanyia ile changamoto yako, ukaenda ukasolve changamoto yako.
Kumbe.
Sijui umenielewa?
Mm.
UTT AMIS ukiwekeza pesa yako ndani ya mwaka mzima kuna gawio la 12%. Nikisema gawio unanielewa?
Sijakuelewa.
Gawio maana yake tunazungumzia faida, ongezeko ya ile hela ambayo ulioiweka.
Unaiweka.
Unaelewa? Wewe ukiweka hela katika hivi vikoba vyenu, ukiweka hela katika hivi vikoba vyenu, unapata hela ile ile au inaongezeka?
Ile ile.
Yaani kwa mfano kama unajua kabisa sisi tuko watu 100, unapata milioni, maana yake utapata milioni hiyo hiyo.
Hiyo hiyo haizidi.
Lakini kupitia UTT AMIS ukiweka labda milioni, si ndio? Mwaka mzima ndio umeweka milioni, unakuja unapata 12% gawio, maana yake utapata ongezeko la 120,000. Nasema kwamba uwekezaji wako muda mwingine unapokuwa juu, Maanake hata faida yako unaoipata wewe, lile gawio linakuwa ni kubwa. Uko sehemu salama na ni bora.
Bora. Sawa sawa, nimekuelewa.
Si umenielewa? Lakini vile vile sisi tuko mikoa takriban mitano Tanzania. Umeelewa eh? Tuko Dar es Salaam, tuko Zanzibar, tuko Mwanza, tuko Mbeya na tuko na Arusha.
Safi sana, hongereni sana. Mi naombea, naamini tutapatikana watu wengi sana.
Au sivyo?
Yeah, ni taasisi mzuri kwa sababu umenihamasisha vizuri na mimi nimeshawishika. Naamini siku utaniona pale.
Shukrani sana. Na mimi nakutakia la heri, lakini vile vile fursa hii ambayo unaweza kuipata, unaweza ukampata ndugu yako, unaweza, kwa sababu naamini majanga mengi huwa na kwa watu wanayotokea katika changamoto za uwekezaji katika makundi, vibubu vya hapa na pale.
Asante. Haina shida, yani hiyo ni kweli kudhulumiwa sometime ukienda tofauti unapitia changamoto nyingi.
Umeelewa?
Pesa ambayo wewe ulipangilia kwamba nifike malengo au fiki malengo ambayo wewe umeyapangilia. Kwa hiyo unakuta changamoto hizo, ili kuziepuka bora tuje kwenye UTT AMIS ili tuweze kufanya uwekezaji wa hali ya ambayo yani wa hali ya kiusalama zaidi.
Amis. Kuja kufanya uwekezaji. Ofisi zetu ziko Posta hapa hapa ulipo. Jengo la Sukari House unalijua liko wapi?
Na
Unalijua? Sasa ukifika pale chini unaona kuna bango kubwa limeandikwaje?
UTT AMIS.
Nenda pale kawekeze. Mimi ninachotaka wewe kukwambia, usiwe unaweka pesa yako sehemu ambayo mwisho wa siku roho iko ndani, roho unaona kama inataka kutoka. Umeelewa?
Eh.
Wewe unaweza kwenda kuwekeza UTT AMIS, lakini mwisho wa siku unakuwa uko sehemu salama. Pesa yako hata imekuja imetokea tu, mtaji wako umekata wa juisi, unaweza kwenda kuchukua na nili sasa hivi ukafungua kabisa hadi na frame.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Naam, katika kusompa mtaa baada ya mtaa, leo tulikuwa maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Tuliweza kusompa mtaa baada ya mtaa kuweza kupiga story mbili tatu na wananchi, ufahamu wao kuhusiana na UTT AMIS ni nini. Wengi wao waliweza kusema hatunaifahamu na kuna ambao waliweza kusema hawaijui kabisa, lakini kikubwa sisi kama Kijiwe Mchongo na UTT AMIS ni kuweza kutoa elimu kwa wananchi waweze kupata elimu kuhusiana na namna gani ya uwekezaji na faida zake ndani yake. Maana kuna masuala ambayo kuna watu wanadhulumiwa huko, watu wanawekeza sehemu katika vikundi zinakuwa sio sehemu salama, lakini nataka niweze kukujuza na wewe ambaye unatazama sasa hivi kupitia page zetu za Instagram na mitandao yote ya kijamii ni kwamba sehemu salama ya uwekezaji ni UTT AMIS. Cause ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju, tukutane next time. Sijajua ni wapi utataka tuweze kukutana, lakini kama wewe unahitaji tuweze kukutana hapo ulipo kwako, comment katika page yetu ya Instagram hapo, wewe uko wapi? Kijiwe Mchongo kama Kijiwe Mchongo kiweze kukufikia huko ulipo. E bwana, nasubiri comment yako tuweze kuja huko ulipo. Mimi naitwa Ali Upuju, bye bye.